Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah said sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wote tuliohudhuria, nadhani kama maelekezo yalivyokuwa yametangulia kuzungumzwa, ni kweli kabisa siku ya leo tunayaangalia makundi manne. Mheshimiwa Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katika jambo ambalo tunaliangalia tumeona kuna makundi manne: kina mama wajawazito ambao wanapoteza maisha kila kukicha, tatizo kubwa ni damu. Tumeona pia watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, nao ni miongoni mwa kundi ambalo liko katika maeneo hatarishi na hasa chanzo kikuu ni damu. Lakini pia tuna wagonjwa wa kansa ya damu au saratani ya damu. Lakini pia kuna wagonjwa wa sickle cells ambao na wao ni katika miongoni mwa watu ambao wamekaa kwenye mazingira magumu sana. Lakini mwisho wa yote tuna majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali za aina mbalimbali. Kwa uzito wa tukio hilo, wenzetu UMAIF waliliona na kisha tukakaa kushauriana iweje au jambo gani tulifanya ambalo linaweza likaleta amani, furaha kwa jamii. Kweli tukakubaliana lazima turudi kwa jamii tuiangalie tatizo kubwa ambalo tunaweza tukaanza nalo. Maamuzi akaona tuanze na zoezi la uchangiaji wa damu.
Leo hii tuko hapa katika viwanja vya msikiti wa Masjidi Nur Makukula Buguruni kwa shekhe wa kata hii ya Buguruni, Sheikh Shaban bin Hija, tukiwa na zoezi kubwa ambalo limeanza toka jana siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 6 2022, na leo ni kilele tarehe 18 mwezi wa 6 2022 cha kuchangia damu, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake Tanzania yanayoandaliwa na UMAIF. Mimi kama msimamizi mkuu wa mashindano hayo nimejitokeza na mimi kuchangia damu katika zoezi hili ambalo tumeliandaa sisi wenyewe ili kufuata kauli mbiu ya serikali na Wizara ya Afya, changia damu okoa maisha. Tumekusanyika toka jana, leo walilahi alhamdu, jana tumepata uniti 36 na leo insha Allah tuna imani tutakusanya zaidi ya hizo, sababu zoezi limeanza toka saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni litaishia. Kwa hiyo waumini watahamasishwa wa msikiti wetu hapa, swala ya dhuhuri watakuja watachangia kama jana baada ya Ijumaa walichangia, swala la asili watachangia, na ikiwapendeza watu wa mpango wa taifa wa damu salama, kama watakaa mpaka baada ya swala ya insha, basi na imani kuna wengine wako makazini watarudi baada magharibi, baada ya insha, nao pia watachangia, kwa sababu tumelitangaza jambo hili zaidi ya wiki 3 katika msikiti wetu huu wa Masjidi Nur Makukula.
Leo tuko hapa kwenye viunga vya maeneo haya ya Buguruni tukiwa tuko kwenye shiriki wa kuendesha zoezi la uchangiaji wa damu salama. Tumechukua siku hii ambapo tumeunga mkono maadhimisho ya miaka 10 ya taasisi hii ambao waliona ni vyema katika jambo lao hili wakaweka jambo hili la kiibada, maana kwamba la kuja kuhakikisha wananchi wanahamasisha na kuweza kuchangia damu. Kwa nchi yetu uhitaji wa damu bado ni mkubwa. Ukiangalia tu sisi wenye hospitali za rufaa za mikoa hususan Amana hospitali, kwa siku tunatumia uniti 20 hadi 30 ambazo zinatumika kwa wagonjwa wetu, na uhitaji unakuja kuwa mkubwa kwa sababu pia ukiangalia kama hospitali zetu hizi za mikoa hususan Amana tunatoa huduma kwa mama wajawazito ambao wanakuja kujifungua, na idadi yao inakuwa ni kubwa. Lakini pia ukiangalia kuna wenzetu hawa watoto ambao ni changamoto ya sikoseli, lakini pia kuna ajali. Ukiangalia sisi ambao tuko Dar es Salaam, tuko katikati ya mji ambapo vifo vyetu vingi vinahusishwa pia na ajali ambazo zinatokea mara kwa mara. Na sasa hawa wanapata ajali wanamwaga damu nyingi, na ni vyema wanapofika hospitalini lazima waongezewe damu. Kwa hiyo unakuta sasa uhitaji ni mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia changamoto ya upatikanaji wa damu, tulizoea sana kwenda mashuleni. Lakini ukiangalia sasa hivi shuleni zetu nyingi watoto wanakuwa umri haukidhi uhitaji wa wewe kuweza kumchangia mtu damu. Kwa hiyo tuna mategemeo yetu sana kwenye taasisi za dini kama hizi ambazo wao wanahamasisha wananchi wanakuja kuchangia damu. Na sisi tumeenda Amana, tumeenda mbali zaidi. Tumefanya kazi sana na taasisi ya Kiislamu ya JAI, ambayo sasa hivi sisi JAI tumewapa kabisa kazi kwamba wao Wana jukumu la kuhakikisha kwamba Amana Hospitali haipungukiwi na damu. Kwa hiyo wao wanafanya na harambee zao, wanafanya uhamasishaji wao kwenye misikiti yao na kwenye shule zao, tunahakikisha kwamba tunapata damu. Na hivi pia wametutonya hapa kwamba tarehe 23 mwezi ujao wana zoezi kubwa sana la uchangiaji wa damu ambalo litafanyika pale Amana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaasa sasa wananchi, jamii fahamu kwamba sasa damu ni zao ambalo haliuzwi. Damu inatoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Kwa hiyo ni nafasi yao sasa waangalie namna kuja kuokoa vifo vya watu, kwa sababu damu haiuzwi. Kwa hiyo waungane na taasisi kama hizi, hata kama mtu hawezi kuja kuchangia, umri wake umeisha au ana changamoto za maradhi, basi aguswe kwa namna moja ama nyingine kusaidia taasisi kama hii, kwa sababu hata uandaaji mmeona hapa kuna chai, inahitaji pesa, kuna tenti, kuna viti, vyote vinakodishwa. Kwa hiyo mtu anaweza akasema nichangie kwa namna hii, lakini wewe utakuja kujumuisha kwamba wewe ni miongoni mwa mdau ambao umechangia issue kubwa ya damu.
Kwanza kwa namna pekee nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa taasisi ya UMAIFA kwa kushirikiana na JAI kwa ajili ya kusherehekea maadhimisho ya miaka 10 ya taasisi ya UMAIFA ya kuadhimisha maadhimisho ya mashindano yao ya Qur'ani kwa kina mama kwa kuamua kufanya jambo hili la uchangiaji wa damu. Sisi wote kama jamii tunajua umuhimu wa damu. Sasa hivi kumekuwa kuna tatizo sana la upatikanaji wa ajali hasa wa vijana wetu kupitia hizi shughuli zao za bodaboda. Kwa hiyo tunaamini damu hii inapochangiwa hapa itakwenda kuwasaidia vijana mbalimbali ambao wanafika hospitalini ambao wanahitajika kupatiwa damu lakini hawana watu wa kuwatolea damu katika muda ambao sahihi. Kwa hiyo kwa namna pekee mimi niwashukuru na niwapongeze sana viongozi wa UMAIFA na viongozi wa JAI kwa kuamua kuendesha zoezi hili la kujitolea uchangiaji wa damu na hasa zoezi hili kufanyika katika kata yetu ya Buguruni. Kwa namna pekee tunawashukuru sana viongozi hawa, kwani jambo hili wanalofanya ni kubwa sana kwa jamii yetu, kwa sababu uhitaji wa damu kila siku unaongezeka. Kwa hiyo tunaamini kiasi cha damu kitakachopatikana katika maadhimisho haya kitakwenda kuwasaidia ndugu zetu mbalimbali ambao wana uhitaji wa kuongezewa damu kwenye hospitali zetu.
Kuna changamoto kubwa sana katika zoezi hili la kuchangia damu, kwa sababu kwanza watu wanaogopa, wanahofu ya kwamba wakichangia damu anaweza kaumwa zaidi. Pia watu hawako tayari kuchangia kwa sababu mtu yuko tayari kumchangia ndugu yake, lakini hawapo kwa ajili ya kuchangia. Sisi alhamdulillah Kajai kama JAI, kwa kweli kwa kuwa wanatuamini, ndio maana utaona sisi matamasha zetu yanakuwa na mwitikio mkubwa, kwa sababu wanajua kwamba tunawajaza imani kwamba hii ni sadaka mtu anajitolea kwa hiari, lakini pia ni sadaka kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa damu yako. Kwa hiyo watu tunaondoa hofu kwanza, wajue kwamba hii unapochangia damu kwanza ndio unazidi kuimarisha afya yako kuliko kupata matatizo kwa uchangiaji damu.
Mimi ni Hamza Selemani, mkazi wa Tabata Kimanga. Ni kuondoa hofu tu, kwa sababu maradhi utajulikana vipi kama una hofu? Lazima ukiwa unachangia damu ndio utakapojulikana maradhi yako yako vipi na utatibiwa vipi na usaidiwa vipi. Kwa hiyo tusishike kutoa damu, kwa sababu jamii imetuzunguka, matatizo ni mengi, janga limetukabili, matatizo kila aina. Kwa hiyo tusaidiane ili watu, serikali tuunge mkono na sisi kwa ajili ya wananchi wetu.
Kwa hakika nichukue fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya kina mama UMAIF kwa hili zoezi ambalo ni la utu na ubinadamu ambalo mmeona ni vyema mlifanye katika kuadhimisha kuelekea katika maadhimisho ya mashindano yale ya Qur'ani tukufu. Kwamba mmefanya jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza, lakini pia ni jambo ambalo manabii wote, mitume yote ya Mwenyezi Mungu wanalipenda, kwa sababu al-anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid, manabii wote ni ndugu na aliyewatuma ni mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa jambo hili ambalo nyinyi mmelifanya ni jambo ambalo kwa hakika ndio Uislamu unavyotuagiza, lakini naamini hata dini zote zinaagiza jambo jema kama hili, kuchangia damu kwa ajili ya maisha ya watu. Kauli mbiu inatueleza kwamba changia damu, okoa maisha. Changia damu ya mwanadamu yoyote, ya mtu yoyote, ukaokoa maisha yake.
Kufanya hivyo ni ibada. Damu tunazochangia zitaenda kuokoa maisha ya watu wahitaji mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa kabila, wa jinsia mbalimbali. Na huu ndio utu na huu ndio ubinadamu ambao dini zetu zinatuelekeza. Na mimi kama nilivyosema kule nitaendelea pia kuchangia damu. Sheikh wa wilaya hapa naye yupo. Yeye inaonekana na damu nyingi zaidi ukimtazama tu.
Mpaka vipimo.
Naam.
Kwa hiyo yeye nitamruhusu aendelee kuchangia zaidi.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, Mungu aendelee kutubariki.
Allahumma amin.
Asante sana.
Shehe, tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa wa Madenge,
Ndio.
Sahihi.
ni mwanamama huyu.
Ai, okay.
Allahu
Bi Mwanaidi Mazola huyu hapa.
Yuko Bi Mwanaidi. Oh, Bi Mwanaidi. Haya.
Ameshiriki katika zoezi huko
Inshallah, asante. Hizi ni pongezi
Pongezi.
akbar.
kwa juhudi zako, asante sana.
Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa JUAKITA mkoa, nimempigia simu saa hizi asubuhi, ana hali mbaya kwelikweli, hata kuongea hawezi.
Bi Mariam Mtambo.
Allah mfanyie pesa.
Mama Huseni ni mwanakamati wetu, atapokea kwa niaba yake.
Karimu. Kita, asante. Tumemaliza. Asanteni.
Inshallah jamani, nadhani mmesikia maelezo mazito kutoka kwa kiongozi, na alhamdulillah nitumie fursa hii kusema jambo moja tu la msingi sana. Kina mama wallahi tunawapongezeni sana kwa sababu majanga makubwa ya damu akina mama ni walengwa wakubwa, wanahusika maeneo mengi. Kwa hiyo kwa kitendo hichi cha kujitokeza kuja kuchangia damu tunawashukuruni sana sana sana. Lakini pia watendaji kutoka katika maeneo mbalimbali ikiwa mpango wa taifa damu salama Tanzania, lakini pia wahudumu wetu kutoka Amana, wallahi tunawapongezeni sana. Tunamshukuru kiongozi kama alivyosema, wakati wote muda wote yuko pamoja nasi katika kuyaendea majambo muhimu kama haya. Mimi nimshukuru kiongozi, nishukuru msafara, niwashukuru sana kina mama wote waliohudhuria, na bado tuhamasishane ili tuweze kuchangia damu. Kama tunavyosema, instrument ya serikali inasema changia damu okoa maisha. Nasi tunasema hakika ya damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu. Karibu sana.